And in Makueni County, a section of clergy hit out at the government over alleged bad leadership. The leaders faulted the government for allegedly violating human rights and impunity. Speaking at a burial ceremony in Kilongoni, Makueni County, Redeemed Gospel Church Minister Dr. Josephine Kitonga also lamented over high taxation, unemployment and health crisis.
Makosa iliyoko, shida ni nyingi, watu wanataabika kwa sababu ya uongozi mbaya. Mimi si mwanasiasa na kanisa letu si la siasa, baba yetu si wa siasa, lakini tunasononeka mioyoni mwetu tunapoangalia news na kila unaona tu ni vifo, watoto kupotea, watoto kufa, tunaumia.
Kenyans go to church or are Christians, they have a Christian name, they have a religious name behind them. Who will speak for them? Because if Gachagua spoke the truth, he told us, hakuna mtu anaweza kuambia aliyekuwa mkubwa wake kitu. If there is nobody who can tell him, it is us to tell him.
As the festivities come to almost an end, parents and teachers are preparing to go back to school.